TV. Furaha Kiganjani.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema serikali ina mpango maalum wa ujenzi wa majengo ya afisi za serikali, Baraza la Wawakilishi na mahakama ili kuimarisha uwajibikaji na mazingira wezeshi na utoaji wa huduma bora kwa wananchi. Akifungua majengo mapya ya mahakama za mikoa na wilaya, hafla iliyofanyika Mahakama ya Mkoa wa Mjini Magharibi Mazizini, Rais Dr. Mwinyi amesema mahakama ni miongoni mwa mihimili ya serikali iliyokuwa ikikabiliwa na ufinyu na uchakavu wa majengo kwa muda mrefu, hali iliyozorotesha utendaji wake.
Viongozi na ndugu wananchi, nimefarijika kusikia kwamba majengo haya yatatoa nafasi za ofisi kwa wadau wengine wa mahakama wakiwemo mawakili wa serikali na wa kujitegemea, jeshi la polisi, chuo cha mafunzo, ustawi wa jamii, wazee wa baraza, bodi ya rufaa za kodi, baraza la rufaa za kodi na wasaidizi wa sheria. Aidha, ni jambo la faraja kusikia kumetengwa nafasi maalumu kwa ajili ya dawati la jinsia na dawati la kupokea malalamiko, huduma ya kwanza, chumba maalumu kwa mama wajawazito na wanaonyonyesha na chumba cha watu mashuhuri. Ni imani yangu kuwa yote haya yamepangwa ili kuzifanya mahakama zetu kuwa rafiki na zenye kuzingatia mahitaji ya makundi mbalimbali katika jamii. Kuwepo kwa ujenzi wa jengo la kituo jumuishi cha utoaji haki unaoendelea kule Chake Chake Pemba chini ya ufadhili wa Mahakama ya Tanzania. Kukamilika ujenzi huo kutatoa nafasi kwa Mahakama ya Rufaa Tanzania, Mahakama Kuu ya Zanzibar na mahakama za mikoa na wilaya kufanya kazi zake katika jengo moja. Napenda kutumia nafasi hii kuupongeza uongozi wa Mahakama ya Tanzania kwa uamuzi wao huo ambao sasa utawaondoshea ulazima wananchi wa Pemba kusafiri kuja Unguja kufuatilia mashauri yao katika Mahakama ya Rufaa ya Tanzania. Serikali ina mpango maalum wa ujenzi wa miundombinu ya majengo ya ofisi za serikali na mihimili ya mahakama na baraza la wawakilishi kwa lengo la kuweka mazingira bora ya kufanyia kazi yenye kuchochea uwajibikaji na upatikanaji wa huduma bora kwa wananchi. Muhimili huu wa mahakama ni moja ya taasisi zilizokuwa zinakabiliwa na ufinyu mkubwa wa nafasi za kufanyia kazi pamoja na uchakavu wa majengo yaliyokuwepo. Kwa hakika hali haikuwa inaridhisha kwa taasisi kama hii yenye jukumu la msingi la utoaji wa haki. Hivi sasa tunashuhudia ukuaji mkubwa wa uwekezaji wa ndani na kutoka nje unaohitaji kuwa na taasisi imara za kusimamia changamoto za kisheria zinazojitokeza katika uwekezaji huo. Uimara wa taasisi hizi unajengwa na uwajibikaji pamoja na kuwepo kwa mazingira wezeshi ya kufanyia kazi. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, napenda kuelezea furaha yangu ya kuja kuungana nanyi katika sherehe hii ya ufunguzi wa majengo manne mapya na ya kisasa ya mahakama zetu za mikoa na wilaya kwa pamoja. Sherehe hizi za ufunguzi wa jengo hili la mahakama ya mkoa Mjini Magharibi hapa Mazizini zinaashiria pia kufunguliwa kwa majengo mengine matatu ya mahakama ya mkoa wa Kaskazini kule Kiongole, mahakama ya mkoa wa Kusini Unguja Tunguu na mahakama ya wilaya ya Magharibi iliyoko Kisakasaka.
Jaji Mkuu wa Zanzibar Hamisi Ramadhani Shaban akatoa shukrani kwa Rais Dr. Mwinyi kwa juhudi zake maalum za kuleta mageuzi makubwa katika miundombinu ya mahakama pamoja na hatua ya kuongeza majaji na mahakimu na kuzingatia maslahi ya watendaji.
Mheshimiwa mgeni rasmi, yote yameshaelezwa, lakini ni kushukuru Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi katika awamu hii ambayo unaiongoza. Mheshimiwa, kila lile ambalo mahakama tumekuja kukuomba kwamba tunalihitaji umetutekelezea. Majengo haya ambayo umeyazindua kama ilivyoelezwa awali yataweza kujumuisha mahakama zote Kwa pamoja. Mahakama ya Mkoa Mjini Magharibi hapa kama ilivyoelezwa, tutakuwa tuna mahakama ya mkoa Mjini Magharibi katika jengo hili, tutakuwa tuna mahakama ya kadhi wa mkoa Mjini Magharibi katika jengo hili, tutakuwa tuna mahakama ya kadhi wa wilaya, mahakama ya wilaya ya mjini na mahakama ya mwanzo.
RJE East Africa chini ya usimamizi wa mshauri mwelekezi kampuni Hub Consult ya Dar es Salaam, ambayo ndiyo iliyosanifu michoro ya majengo haya. Gharama zilizopangwa kutumika ni jumla ya shilingi bilioni 28 milioni 838 laki tisa elfu nne na senti moja pamoja na kodi, fedha ambazo zinalipwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa asilimia 100. Hadi kukamilika kwa ujenzi huu, fedha ambazo zitatumika ni milioni 28 milioni 777.146 sawa na asilimia 99.7 ya fedha zilizotengwa.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salum.